E bana, asubuhi ya leo imekuwa ya kiutofauti kidogo kutokana na kwamba superstar kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Zuchu, ameweza kudai na kuweza kulalamika sana kukutana na kitu cha ajabu ambacho kimeweza kumstaajabisha, lakini pia kuweza kumfanyia pia siku yake iweze kuwa mbaya mpaka hivi sasa, kwa sababu always siku njema inakuwa inaanza asubuhi. So matukio ambayo yanakuwa yanatokea asubuhi ndio yanayo detect kwamba siku yako itakuwaje, siku yako itaendaje, siku yako inaweza ikafikaje mpaka hapo baadaye, mpaka masaa 24 yanapoweza kukamilika. So yeye kwake ameweza kuitem siku yake imekuwa ni siku mbaya sana kutokana na kitu ambacho ameweza kukutana nacho asubuhi ya leo tu pindi ambapo alipoamka bana. Kama unavyojua kwamba ratiba za watu wengi wakishaamka, basi kitu cha kwanza kuweza kukifanya ni kushika simu, na baada ya kushika simu ndipo ambapo harakati zingine zinapoanza. So baada tu ya kuamka akashika simu, akaweza kukutana na kitu ambacho kimeweza kumshtusha sana na kuweza kumpa hofu pia kubwa sana, yani ile fear yake bwana imeweza kuwa kubwa maradufu kutokana na kwamba ujumbe ambao amekutana nao umekuwa ni ujumbe wa kutisha kwa asilimia kubwa sana, na kumfanya pia yeye mwenyewe kuweza kupata ile kitu tunaitaga anxiety, yani ule uoga kuweza kuona kwamba kuna kitu gani ambacho nimekikosea kwa asilimia kubwa sana, ni nini ambacho kimeweza kunipelekea kuweza kuingia kwenye kitu kama hichi. So ile hofu yake kubwa bwana imeweza kumfanya ameshindwa kukaa vizuri kwanza kwa siku ya leo, lakini pia kutamaki kwa asilimia kubwa sana. So ujumbe ambao ameweza kukutana nao kwa siku ya leo asubuhi ya leo bana ni ujumbe kutoka kwa Mange Kimambi, ambao ujumbe huo umebeba maneno mengi haswa ya kutisha, lakini pia ya kumtishia sana Zuchu kutokana na kwamba wamekuwepo katika kaugomvi fulani hivi ambako kamekuwa ni vuguvugu, lakini Mange Kimambi inaonekana kama ameshaliwasha turbo hivi kutokana na kwamba Zuchu aliweza kumlalamikia Diamondplatnumz kwamba moja kati ya watu ambao amekuwa akikwamisha kazi zake za mziki zisiendelee kufanya vizuri zaidi basi ni uwepo wa Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitoa baadhi ya information kuhusiana na Zuchu na amekuwa akizihit katika negative way, yani katika means ambayo inakuwa ni ya kinegative ambayo ni hasi na sio chanya kwa asilimia kubwa sana. So yeye anakuwa na information zile anazokuwa anazitoa zinakuwa zinamdistort mindset yake Zuchu, na mwisho wa siku anamfanya anakuwa uncomfortable katika ufanyaji wake wa kazi. Na kama unavyojua kwamba mziki always unahitaji kutuliza akili ili kuweza kutoa tungo ambazo zinakuwa ni bora zaidi, na mwisho wa siku mpaka kumfanya mtu kuweza kutikisa kichwa chake au kuweza kuimba nyimbo yako word to word, nikimaanisha ni kwa neno kwa neno, basi umefanya kazi kubwa sana. Umefanya kazi ambayo umeteka kuanzia hisia zake, umeteka emotions ambazo yuko nazo, na umeteka kila kitu mpaka akili yake. Ndio maana anakuja anaimba ngoma yako, anakuwa na vibe. So baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuhusishwa na lawama hizo kwa Zuchu, zimeweza kumfanya Zuchu kuweza kuchukua maamuzi hayo kumfikishia Diamondplatnumz, na mwisho wa siku kuweza kupokea ujumbe mzito kutoka kwa Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, baada ya Zuchu kuweza kuona means ambayo ni nzuri zaidi ni kuweza kumshirikisha mpenzi wake au mkurugenzi wake ambaye ni CEO mkubwa wa record label ambayo inamlea Zuchu, nikizungumzia Wasafi Record Label. Diamondplatnumz aliweza kuchukua maamuzi ya kuweza kujaribu kumface Mange Kimambi ili kuweza kujaribu kutafuta suluhu ya hili jambo kwamba ni nini ambacho kitafanyika, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda basi Zuchu atazidi kuharibikiwa haswa katika ufanyaji wake wa kazi, na kama unavyojua kwamba mziki haswa wa Tanzania umekuwa na ushindani mkubwa sana, na kama sasa hivi tunaona kumekuwa kuna matamasha makubwa, mafestival makubwa ambayo yanaenda kufanyika. Kwa mfano festival ambayo inaenda kufanyika sasa hivi inaitwa Colored East Africa Festival, ambayo hii inaenda kufanyika pale Washington DC, ambayo kwa wasanii kutoka hapa Tanzania yupo Diamondplatnumz, lakini pia na Nandy, lakini pia kwa wengine kutoka Congo kuna wasanii kama kina Innoss'B, Kenya kuna Otile Brown. So hii unaona kabisa kwamba kuna ushindani mkubwa sana haswa katika game, na hapa Tanzania kwa ma female artist Wa kike basi kumekuwa kuna ushindani mkubwa kati ya Zuchu na Nandy. Ndio maana tumeona Zuchu hajaenda katika hii festival, Nandy ameenda katika festival. Kwa sababu gani? Ubora wake umezidi kuonekana ukiwa bora zaidi, hasa katika ngoma yake ya mwisho ambayo ameweza kuitoa hivi karibuni ambayo inaitwa Da, imekuwa ikienda na ikifanya vizuri zaidi. So hivi vyote vimekuwa vikichagiza kuonesha kwamba kuna ubora mkubwa sana ambao upo na quality kubwa sana haswa kwa female artist kama Nandy. So Zuchu anahitajika kuwa smart kwa asilimia kubwa sana ili kuhakikisha kwamba anaweza kwenda na kasi ambayo yuko nayo Nandy, na mwisho wa siku aweze kuconquer ile territory yote na kufanya pia mziki wake uendelee kukubalika zaidi, kama ambavyo tumeona nyimbo yake ya Sukari imeweza kufikisha views mjini YouTube kama milioni 100, ambacho ni kitu bora zaidi tokea iachiwe ngoma ikiwa na miaka kama 2 hivi. So hizi zote ni faida ambazo zipo katika game. So pindi ambapo Zuchu anakuwa na be attacked sana katika upande wake wa kiakili, basi anashindwa kupay ile attention ambayo inakuwa ni kubwa sana, na mwisho wa siku anashindwa pia kuproduce mziki ambao unakuwa ni valuable, kila mmoja anakuwa na uenjoy na unakuwa unaishi kama ngoma zingine ambazo anakuwa anazitoa zinafanya vizuri zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, baada tu ya Mange Kimambi kuweza kukrashiwa na diamondplatnumz, baada ya diamondplatnumz kuweza kumface Mange Kimambi na kuweza kumwelekeza kwamba ni vitu gani ambavyo ameweza kumfanyia Zuchu, na mwisho siku anamfanya pia awe uncomfortable kushindwa kufanya kazi zake katika ubora ambao mkubwa sana. So Mange Kimambi hakukubali kuweza kufanya ile suluhu. Jambo alilolifanya siku ya leo asubuhi, aliweza kutuma ujumbe wa kutisha, ujumbe ambao umekuwa na vitisho vikubwa sana haswa kwa Zuchu, kumpa ile threat ya kwamba kitu ambacho kinakuja hapo baadaye basi kinaweza kikamdistort kabisa na kikamfanya pia aweze kustop kabisa kuweza kufanya mziki wake kwa sababu tunazijua shughuli ambazo Mange Kimambi huwa anazifanya. Huwa anafanya shughuli ambazo ni nzito kabisa, huwa ana shughuli ndogo. Akiamua kukuchafua au kuchafua ile brand ambayo uko nayo, basi kwa muda mchache tu anaweza akaichafua na akafanya pia mtu uonekane kwamba hauna maana, ile brand yako ulio create kwa muda mrefu sana basi ikakosa value tena katika market. So ameandika ujumbe ambao umekuwa ni wa kutisha sana, ukiweza kumfanya pia hata Zuchu kuwa threatened na kuweza kuogopa, kuweza kuona kwamba kweli zile mada ambazo alikuwa anazisikia before kwamba mziki ni vita, basi hivi sasa ameanza kuziona, kwa sababu vita yenyewe ndo kama hii, kwa sababu kama Mange Kimambi ameamua kumwattack na Mange Kimambi amekuwa bora zaidi katika upande wa kuhabarisha na information zake zimekuwa zikifuatiliwa sana, hususan katika Mange Kimambi app obvious, basi news itaweza kuspread mapema sana kwa watu na watu pia wakaweza kuview na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Mange Kimambi ambavyo ameweza kuitoa information na Zuchu jinsi gani ambavyo alivyo haswa katika side yake ambayo ni ya backside. So hichi ni kitu ambacho kimeendelea kumpa stress ambayo ni kubwa sana haswa Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kuona kwamba kweli kuna namna ambayo haiko sawa na anashindwa namna gani ya kuweza kujiweka au kusolve hili tatizo, kwa sababu pindi ambapo anahitaji kuweza kutafuta suluhu, basi Mange Kimambi anakuwa anakaza kuto kutafuta suluhu, kwa sababu Mange Kimambi anajua kabisa ugali wake upo kwa Zuchu. Pindi ambapo anatoa information kuhusiana na Zuchu, obvious watu wataweza kufuatilia kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho wa siku atatengeneza maokoto mengi sana kupitia Mange Kimambi app ambayo amekuwa ikitegemea haswa katika kuuza uuzaji wa information zake, kwa sababu hii dunia sasa hivi ni world, ni dunia ya information. So information ndo ambayo tunakuwa tunai sell out na hichi ndo kitu ambacho kimeendelea kufanyika sana haswa hapa duniani, ndo kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kuona kama ni opportunity kwake. That's why tumeona amezidi kuexcel na amezidi kufanya mambo yake, amezidi kwenda cool kabisa. Hii kitu inaendelea kumfanya pia Zuchu aendelee kufeel threatened sana, kuendelea kuliwa kisaikolojia tunaweza tukasema, kwa sababu anashindwa kuperform ile kazi zake ambazo anazifanya effectively sana. Kumbuka kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na unakwenda kuisha, na artist wengi waliweza kukaa kimya na wakiwa wanatengeneza magoma yao. So kuanzia Ramadhani kishaisha, obvious midundo mingi sana itakuwa inasikika mtaani na kila artist atataka kutoa, so competition Inakuwa ni kubwa sana, ni ule ushindani unakuwa ni mkubwa sana, na mwisho wa siku kama ushindani unakuwa ni mkubwa sana obvious, basi kuna wale ambao hawakujiandaa vizuri wataonekana na wale ambao wamejiandaa vizuri wataonekana, kwa sababu mziki bana, na haswa katika digital platforms zinakuwa zinaonyesha real kabisa kwamba huyu bwana alijiandaa vizuri, that's why ameweza kuexcel. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.